Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, then click notification bell, itakuwa vema zaidi, au sio? Naam, twende live. Naam, moja kwa moja basi ni wakati basi tuweze kuingia katika sehemu ya Vijimambo. Are you ready? Naam, kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi ambacho basi ndio nataka tuangazie. Na kisa chenyewe ni cha wale ambao ni of course mwenye nyumba na wapangaji wake. Na asubuhi ya leo tumeongea kuhusiana na madharau na kadhalika, lakini kuna kisa kimoja ambacho ningependa sote kwa pamoja tuweze kukikashifu na maana ni kisa tabia chwara. Sijui kama ushashajipata kwa hali kama hii. Naam. Kuna mama mmoja ambaye ama ni landlord na landlady. Wako pale wana on nyumba na wako na wapangaji kiasi cha haja, lakini kilichoudhi zaidi ambacho ni tabia chwara ni kwamba huyu mzee ambaye basi ndio landlord kila mara amekuwa akitofautiana na mke wake. Lakini la kustajabisha pale ni kwamba anagombana kila wakati, anagombana mpaka hata usiku saa 6, saa 5, saa ngapi usiku, saa 11 asubuhi, wamekorofishana, wanagombana tu kwa sauti. Akiulizwa, wewe unatudisturb wakati mwingine tukilala, anawaambia hapa ni hizi nyumba mnaishi ni zangu, kwa hivyo hamta. Yani kiburi imepanda kiasi kwamba yani anawapiga kelele na hataki mtete. Nasema hapana, hizi nyumba ni zangu, wacheni ujinga, nitafanya kile ambacho nataka. Kwa hivyo wakati mmoja, na ako na nyumba ambazo ni kadhaa, rooms ambazo ni kadhaa, na kwa wakati mmoja wapangaji wakashikana na wakamwenda wakamwambia, it is either you stop this madness or sote kwa pamoja tutoke kwa nyumba zako huwa twende, maana hata pesa tunakupatia ndio zinakuongeza kiburi na maringo. Ai, mzakanga akiwa ni wewe utafanya? Anyway, ni tabia chwara kwa sababu eti wewe ndio landlord, kwa sababu eti wewe ndio mwajiri, kwa sababu eti wewe una pesa, wewe ni bazu, kwa sababu eti wewe hiyo eti haijakufanya ama haijakupa sababu za kudharau yule mwajiri kazi, za kudharau yule hata kama ni mjakazi pale nyumbani, kudharau yule ambaye ako chini yako kiumri. Hapana, hiyo si sababu kamili. Kwa hiyo basi popote pale ulipo na kujuza kwamba kama una hiyo tabia, hiyo ni tabia chwara zaidi. Ndio ni kwako, ndio mali ni yako na kadhalika, lakini please tuwe na utu, tuwe watu wa kupendana, la sivyo dunia itakuwa tambara mbovu nakwambia. Anyway, tabia chwara zaidi, kama hii ni mmoja wao, achana nayo. Ndio wewe ni landlord, lakini please kukorofishana na mke wako, watu tofautiana, but please solve as grown ups, si mgwarane kila mmoja akisikia. Hapana, mnaharibu peace ya watu. Na si landlord peke yake, hata tenants wengine. Mwingine anafika mahali kwa sababu of course wanaishi nyumba ambazo zinafanana, kwa nyumba hii mwingine next, alafu mwingine anamwambia mnanipiganga kelele, anachukua, anapenda kuweka redio juu, anapenda kufanya hivi, hata wakigombana anagombana pale na mwenzake, alafu akiuliza anasema nimelipa rent bwana, wacha kunipimia hewa, nimelipa rent. Umelipa rent, hukulipia jirani yako, ulilipa yako. Kwa hivyo mbona umpigie kelele? Mbona hiyo ni tabia chwara zaidi, achana nayo kama wewe ni mmoja wao. Tabia mbaya. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na kama na hiyo tabia, achana nayo. Naam, make sure umesubscribe pale popote pale ulipo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, click notification bell, alafu kisha click pale utaambiwa sign in. In case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu copy the link and share, nipe thumbs up, that is like, alafu weka comment yako hapa chini tusemezane zaidi. Kwa hivyo thumbs up, copy the link and share, subscribe kwanza pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then mambo ni shwari. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo. Mazungumzo bayana, mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Naam, kwenye mazungumzo yetu wasemaje, maoni yako tu kuhusiana na Martha Koome kunyakua ushindi huo Asubiri tu sasa rais pale. Wasemaje, maoni yako yepi? 0722174200 nambari ya simu, Facebook fanpage Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, Twitter ni @busema Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Alafu tupatane pale kwenye SMS ambapo ni 011 008 9270, yani 011 008 9270. Biblia Husema hello?
Halo.
Yes.
Sikia ujambo.
Si jambo mie.
Leo nimebahatika kuanza
Naam, wewe ndio first born.
kama sasa DJ Komanda.
Naam.
Kwanza nashukuru sana kwa hiyo nafasi kupewa mwanamke, ndio wale ambao wanasoma wajikaze, hususan wale wanasomea hii taaluma hii, wasione wazi wakafikia hapo.
Naam. Yes. Ehe. Aha.
Unaona hata Suluhu huyu wa Tanzania, Suluhu Samia, watu walimchukua hivi hivi hivi, lakini amefanya mabadiliko Tanzania.
Yes. Aha.
Vile vile atapewa nafasi ndio ashughulikie ile gender affirmative action zile ziko katika zile ambazo kidogo zimebainishwa, kama ile bunge ilikuwa imeambiwa na Malala iende nyumbani kwa sababu hakuna ile two thirds.
Yes. Mm.
Sasa hiyo pia atashughulika.
Okay.
Unajua kawaida mtu akiibuka mshindi, wako wale tu wanalalamika, hiyo ni kawaida tangu dunia iumbwe.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tumpatie ile inaitwa benefit of doubt, tuone vile atafanya.
Yes. Okay.
Nashukuru kaka.
Asante Baraka, asema na amefurahi. Kwa hivyo tumpatie benefit of doubt. Haya, maoni yake wasemaje nawe? Napozidi pale kuna huyu asema hapa, sema kwamba Victor ni Jared, naomba wimbo wa Pascal Mlama. Mwingine hapa anasema Simon kutoka Mbiani, niko ndani. Mwingine hapa anasema kwamba Shalom Vicky, this is a new day that the Lord has given us. Machakos tuko tuned in, tumejaa jaa hewani na Biblia husema the station we okay. Sawa sawa. Pastor Nicholas Munyao, nashukuru, karibu sana mtumishi. Kwani uliambiwa 1GB kaenda majuu nini? Nipo tena kwa sasa baba, hapa kazi tu. Bushire, wasema Bushiere, not Bushire. My sister, wacha kuharibu lugha yenyewe. Sema good one. Kamili GB1 kamili, sawa. Alafu kile sema vipi Victor, Yesu asifiwe, unikumbuke kwa maombi, Mungu anikumbuke. Mary. Mwingine hapa anasema kwenye viji ni tabia chwara kabisa, yaani wengine wanafanya mahali unakoishi kwa kama club, hawa wa volume ya redio haswa hasa usiku, na hawa wa kelele ni tabia chwara kabisa. Kwanza ninakoishi, pole sana, pole sana, unakusumbua sana eh? Bili sema hello?
Halo, Victor.
Yes.
Hata Yesu.
Hata iwe mno.
Amina, ni Edward nikiwa Kibra.
Naam, Edward, karibu.
Ninashukuru kwanza kwa himizo
Amen.
na nafasi hii nyingine ambayo Mungu ametujalia kuona siku ya leo.
Amen.
Nikiingia kwenye mada,
Naam.
nampa kongole tu Madam Koome kwa nafasi hii ambayo amepewa kama mwanamke.
Yes.